Kutana na msanii wa Bongo5 hapa nazungumzia Pasha kwenye hili tamasha, lakini kikubwa zaidi Pasha na mambo mengi sana. Mambo ni aje brother?
Mambo good, inakuwaje kaka?
Kitambo kitambo.
A long time kitambo, yeah. Yeah, kitambo.
Mzee uzeeki mzee baba.
Ah, as you can see niko vizuri, niko na energy ya kutosha. Yes, juu mpaka chini, unyama kama wote ya. Tunaenda sambamba na vijana, hatutaki kuachwa. Sana.
So far mziki unaonaje? As Pasha umepitia nyingi level nyingi.
Yeah, muziki uko vizuri kiukweli. Game sasa hivi imechangamka. Watu wanathamini sanaa, sanaa ina pesa. Hata sisi ambao tulikuwa tuko kimya kitambo tumeamua kurudi. So mambo ni mazuri kwenye muziki ya. Yeah.
Kuna project kadhaa umetoa hivi karibuni, tumeziona. Mapokeo unayaonaje?
Makubwa sana. Can you imagine mimi mashabiki zangu sasa ni mabosi wa makampuni. Walikuwa vijana wa maklab, sasa ni watu na familia zao. Umenipata? Kwa hiyo kupata mapokeo ambayo nimeyapata kutoka kwenye kizazi kipya ni mapokeo makubwa sana. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanapiga kelele, bwana Pasha umekuwa kimya, pengo lako hatujaona mtu ambaye anafanya muziki wa aina yako, zile ladha tunazimisi. Nikasema kwa sababu bado nina nguvu na niko hai, why nisirudi? So nimeamua kurudi. Kwa mapokeo ni mazuri na hata mwenyewe ananipa faraja kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi ya.
Kuna baadhi ya watu wanasema mziki ilifika wakati kama ukawa umeingiliwa hivi, watu kiki nyingi, lakini kuna Pasha mkuu na mambo hayo. Hii ilikuwa unaionaje kwako?
Hiyo hata Marekani. Yaani hiyo kiki huwezi kukataa kwenye maisha ya muziki. Kwanza ndo maisha ya wasanii. Wasanii maisha yao ni maisha ya story. Kafanya hiki, kafanya kile, hata kama kitu kidogo kinakuwa kikubwa. Imagine msanii akienda bar, tangu asubuhi kuna watu walikuwa wanakunywa bia bar. Lakini akija labda saa 2 saa ngapi, watu wasikia, bwana kuna msanii alikuwa anakunywa bia. Kumbe kuna watu walikuwa wanakunywa bia tangu nini? Tangu asubuhi. Kwa hiyo msanii anaweza kufanya jambo dogo likawa ni kubwa. Kwa hiyo hayo maisha ya kiki ni sehemu zote duniani kwenye maisha ya muziki. Na huwezi ukasema kwamba saizi muziki ni kiki na nini. Huo ndio uhalisia, huwezi kupinga. Yeah. Baby mada.
Dada.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
So far ulikuwa na ushikaji sana na H Baba.
H Baba, H Mdingi.
Siku hizi mko wapi?
Mimi H Baba bado ni mwanangu sana. Alafu mimi H Baba sio tu rafiki, mimi ni familia yangu. Unajua hata harusi yake mimi ndo nilisimamia eh.
Ipi hiyo sasa?
Aya Flora. Kwani ana ngapi?
Mimi sijui.
Mimi najua ya Flora. Alikuwa na ndoa moja tu ya Flora. Labda kama kuna nyingine kapiga kimya kimya. Kwa hiyo sasa hivi hatuna ukaribu kwa sababu kuna vitu vilibadilika kidogo. Kwanza yeye alioa before mimi. Kwa hiyo unajua maisha ya ndoa na maisha ya kibachela kuna utofauti. Zamani mimi nilikuwa naweza kumpigia simu Baba, mwanangu njoo ghetto na mboge la movie kali imetoka. Akaja. Lakini sikipigia simu wakati ameoa hawezi kuja, ataambia bana niko na familia anaangalia watoto. Au bwanangu sisikii usingizi tuanze tu club. Atabidi mpaka muombe ruhusa wife. Akimnyima hawezi kutoka. Kwa hiyo huwezi kutuona tuko pamoja. Lakini pia alipata management ya QS Muonda ambaye alikuwa anamsimamia Kuchila pamoja na Neo Mitego pamoja na H Baba. Kwa hiyo ikabadilisha utaratibu wa namna ya kufanya kazi pamoja mimi na yeye. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vimetuweka mbali mimi na yeye wakati huo. Lakini maisha mengine nje ya muziki au nje ya kamera ambazo watu wanatujua yalikuwa yanaendelea. Kama nilivyokuambia mimi nilikuwa nasimamia ndo katika ndoa yake nilisimamia, lakini akiumwa kama kuna tatizo au mambo ya bwana nifanye kitu gani na pesa hii, nifanye jambo gani, au nifanye biashara gani, tunashauriana. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Yeah.
Kwa mengi mashauriano.
Yeah.
Hata ile analalamika kuhusu Konde Gang
Okay, nimesikia habari ya ndugu yangu, lakini ni kweli anasema amezalimiwa.
unalalamika amedhulumiwa.
Sasa unajua wote ndugu zangu, Harmonize mimi ndugu yangu wa nyumbani, H Baba saiba wangu. Sasa kwa sababu hili swala limesikika upande mmoja tu wa H Baba, Harmonize bado hajajibu. Ngoja tusubiri na yeye atakuwa na haya kwake yapi. Unajua busara hata mahakamani hakimu anasikiliza upande wa mlalamikaji, sawa, na upande wa mtuhumiwa. Alafu anapima. Au sio? Kwa hiyo tumesikia upande wa H Baba, ngoja tusikilize upande wa Harmonize atasema jambo gani kuhusu zile shutuma. Je, anazikana, anazikubali? Kama anazikubali anamlipaje? Au kama anazikana anatoa ushahidi gani? Ndio tusubiri hapo. Au unasemaje?
Lakini pia kwa upande wa kisanii labda ulikuwa una ushauri labda kwamba wamalizane ile kishikaji, sio mpaka ifikia hivi, ama unalipi?
Uadui sio kitu kizuri. Na hasa ukiangalia maisha yetu ya muziki haya. Sawa, maisha ya muziki ni mzunguko. Sawa, leo nitakukataa wewe, lakini kesho nitakuhitaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukitengeneza adui na watu, unajifungia milango mwenyewe ya mafanikio.
So kama kuna shida baina yao wanapaswa kumaliza. Walikuwa wanaenda vizuri sana. H Baba alikuwa anamsupport sana Harmonize. Harmonize mpaka akafanya naye kazi na watu walijenga imani nao, wakajua kwamba kesho kesho kutwa watafika mbali zaidi. Kwa hiyo kama kuna shida kati yao wakae wasimalize. Sio kitu kizuri kuwa na uadui. Alafu maisha ni mafupi sana. Unaweza kuwa na dukuduku, alafu kesho mtu anafariki. Unaendaje kwenye msiba wake? Watu wanakutazamaje? Huyu adui yake haipendezi. Kwa hiyo kama kuna shida wakae wasimalize. Yeah.
So far kutoka kwako nini kinakuja sasa?
Viko vitu vingi sana. Wengi watu, mashabiki wengi wamesubiri kwa muda mrefu, so viko vitu vingi sana vizuri na vitakuja kama surprise kama ilivyokuja EP yangu. Au sio? Kwa hiyo naambia wa stay, wanisubiri. Yeah, nakuja.
Na mapokeo ya EP umeonaje?
Ni mazuri. Kwa miaka ambayo nimekaa kimya, asema pokea ni mazuri. Mpaka leo niko hapa kwenye tamasha hili la Bongo Legend Music Festival. Ni kitu kikubwa sana. Yes, na hata juzi nimetoka Mwanza, alikuwa na show kubwa sana. Na list hapa show kibao. Na interview kibao huko Kenya, wapi, Uganda, Rwanda, Burundi, hatari tupo. Nimerudi.
So far unapendeza, unang'aa nje ya mziki, au tukiangalia ngoma ya mwisho ilikuwa ni kubwa kubwa sana ile ya kusema mapesa mengi. Nini nje ya mziki unafanya?
Kwanza cha kwanza nikwambie, mimi mziki niliuacha au nilisimama wakati watu wananihitaji. Sikufulia, sikutoa nyimbo zikakataliwa. Niliacha mziki kwa sababu mambo yangu binafsi. Mimi na ndoto nyingi sana katika maisha yangu. Watu wanafahamu ndoto ya mziki tu, lakini mimi natamani kuwa kama hata Bakhresa, kuwa mjasiriamali na pesa kibao. So viko vitu vingine ambavyo navifanya ambavyo vinanifanya niweze ku maintain maisha yangu na nikawa niko na muonekano mzuri kama ambao unaniona. Yes, kwa unyama hatari tupu.
Bila shaka. Shukrani sana brother.
One love, salute.
Shukrani.